Ukajikuta hapa mtu unaomba mafuta kwa ajili ya kuweka kwenye gari ukafanye shughuli fulani, unaandikiwa kibali cha kwenda kupata yale mafuta, na matokeo yake yale mafuta wewe huende kutia kwenye gari, unaenda kuweka labda kwenye gari lako mwenyewe. Kwa hiyo ule tayari pale na kwamba umefanya udanganyifu wa aina fulani, kuwadanganya wengine ili wewe uweze kunufaika. Kwa hiyo yule uliyemdanganya amepata hasara kwa kukupa mafuta kuweka kwenye gari ukatekeleza zile shughuli ulizotakiwa kuzifanya, na matokeo yake hukwenda kufanya hilo, umeenda kuweka kwenye gari lako. Kwa hiyo hili ni tatizo pia. Na kitu kingine, udanganyifu wa aina nyingine unaofanywa kutokana na rushwa na kukosa maadili. Sasa sisi kama wakaguzi wa ndani tunasema ni sehemu ya internal control, ni sehemu ya kuangalia udhibiti wa ndani wa taasisi ukoje. Ndio maana sasa hii tunaiangalia pia kwa namna yake, na ndio maana tumejaribu kuona tuweze kushare hizi idea, tuweze kuona tutapiga hatua kiasi gani. Kwa hiyo kuna udanganyifu unaofanywa kutokana na rushwa pamoja na kukosa maadili. Mimi nafikiri ninaposema rushwa kila mmoja anaelewa. Labda tu niulize ni nani hapa hajawahi kupokea rushwa kabisa? Hamjanielewa? Yaani ni nani ambaye hajawahi kupokea rushwa kabisa? Maana rushwa ni pana, rushwa ni pana kweli kweli. Kwa hiyo rushwa ina mazingira yake. Unapoongelea rushwa, rushwa imegawanyika, lakini yaani rushwa ni pana sana. Kwa hiyo ninaposema rushwa nafikiri kila mmoja anaelewa. Na maadili ni kwamba yawezekana kabisa mimi ni mkaguzi wa ndani, nimekwenda kumkagua pale bwana kwenye kata yake, nimefika nimekuta ana makosa 2, 3, 4, 5 aliyoyafanya, lakini kwa kukosa maadili yule bwana akasema, bwana mkuu, naomba bwana mkubwa nisaidie hapa naomba hili usiniseme. Kwa hiyo hiyo tunasema moja kwa moja yule amehusika kutoa rushwa na mimi nimepokea rushwa, na mimi kwa mujibu wa ethics zangu, yani maadili ya kazi yangu, nimekosa maadili, na ndio maana nimeenda kupokea kitu kutoka kwa mtu ili ni wakati mimi najua kabisa kazi yangu mimi sio kupeleka mashtaka au kuibua makosa ili tukashtakiane, ni kukagua nione wapi umekosea, nikurekebishe ili tusonge mbele. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo tunayoyasema kwamba udanganyifu huo umegawanyika katika magrupu kama hayo. Hilo ni grupu la pili. Grupu la tatu ni udanganyifu wa ndani ya taasisi. Niliruka kumbe sijui moja la kwanza kabisa, udanganyifu unaoweza kufanyika katika taarifa za fedha. Hili niliruka kumbe. Hapa udanganyifu unaoweza kufanyika katika taarifa za fedha upo mkubwa sana na katika mapana yake. Mnaweza mkajiletewa taarifa. Unajua ile taarifa ya fedha ni taarifa ambayo inatengenezwa ili watumiaji wa ile taarifa waweze kuelewa ni nini kinachoendelea katika taasisi ile husika. Sasa kuna namna nyingi sana za kuweza kudanganya katika ile taarifa ya fedha. Kuna kupika mahesabu yale, kwamba hesabu zikapikwa zikaletwa hapo ikaonekana kwamba ziko vizuri, kumbe hali haiko shwari kabisa. Sasa hii ni hatari pia, na ndio maana tunasema huu udanganyifu mwingi uko kule, na kama uko kule ina maana kwa namna moja kule kuna fedha. Kwa hiyo mambo haya yanaweza yakafanyika ili watu waweze kujinufaisha na hatimaye kuweza kudanganya wale watumiaji wa zile taarifa ili waone mambo yako sawa sawa.